Biashara unavyoona wewe mwenyewe jinsi ilivyo umeiona. Sawa, biashara ni mbovu. Naona mazingira yetu ndio haya ya Vingunguti, ndio chinjio la Vingunguti hili hapa. Sawa mkurugenzi?
Ndio.
Hapo hapo.
Mbona hujamaliza? Vipi, ngoja tuendelee. Mnalipa ushuru?
Nimeshamaliza. Eh?
Ushuru mnalipa shilingi ngapi?
Ushuru unalipa shilingi ngapi?
Ushuru tu sielewi. Matengenezo mabovu sana. Labda wajitahidi kidogo waweze kuongeza matengenezo. Unaona bwana? Kama hivi mvua imenyesha afu tope inakuwa lingi sana. Labda mimi nilikuwa na shauri tu kidogo uweze kutengeneza kidogo simenti, kwa sababu yani kama hivi wametengeneza sehemu tu ya kuwekea nyama, lakini kama sehemu tunauzia si utumbo wa rejareja huu tunapata tabu kidogo. Yani takiwa watengeneze moja kwa moja tu nani simenti kidogo ndio itakuwa afadhali kidogo.
Utumbo mnauzaje?
Utumbo kama sisi tunauza rejareja unaanza kuanzia 2000 kwa shilingi 1000.
Na maji haya toka yawekwa hapa na muda gani?
Haya maji tangia mvua ilivyonyesha ile kuanzia Jumamosi.
Uende mpaka mwisho kwenye ile mabanda kule kunguru anakukunya kule, ukamalizie kazi yako.
Eneo hili limebakia kuwa la ndege. Kunguru huja kujipatia kipato kama unavyoona wanaruka, kwa sababu wafanyabiashara wote wamekimbilia eneo la mbele kutokana na kwamba eneo hili sasa limekuwa halifai, na wengine kufanya shughuli kama hizi za kunyoana eneo la kufanyia biashara ndicho kilichobaki katika eneo hili. Wafanyabiashara wote wamekimbilia eneo hilo la mbele linaloonekana na kuacha eneo hili likiwa tupu. Ni kutokana na mazingira kuwa mabovu.
Wewe mwanangu tokea tu.